Kimsingi bei za gesi zinapangwa na soko, lakini ikitokea muuzaji anataka kupandisha, lazima awasilishe kwetu taarifa na akiwa ameeleza kwa nini anataka kupandisha soko, kupandisha bei, akiwa anaeleza sababu zinazofanya apandishe bei, then hapo tunaweza kumruhusu tukiridhika kwamba aendelee. Lakini kwa sasa wanaonekana wamepandisha haraka haraka bila kuwa na mawasiliano mazuri na mamlaka. Kwa hiyo ili tuende vizuri, tumewaagiza kwamba wasimamishe kwanza ili tujiridhishe tuwe kwenye mwendo ambao ni mmoja. Lakini kinachotakiwa inabidi wawasilishe kwa maandishi taarifa kwa mdhibiti kwamba bwana nataka kupandisha bei, akijenga hoja. Tukiridhika zile hoja, sababu akienda tu hivi anaweza kuwa anapandisha kama anavyo nani. Kwa hiyo anajenga hoja kwa nini anataka kupandisha bei. Anaanza kusema soko la dunia, operation cost na nini. Sisi tukifanya analysis tunagundua kweli iko upande huo. Sasa wengi wa hao wanaolalamika, sababu hata saa hizi kuna wengine wanasema 2000, wengine 3000, bado hatujafikia nani. Lakini kama wangekuwa wametupa taarifa, sababu atatengeneza ile price structure kwamba mimi bei zangu za LPG itakuwa 1, 2, 3, 4, umeona? Lakini sasa hawajatoa hiyo taarifa, na ndio maana tumesema watuletee taarifa kwa nini wamepandisha, wakijenga hoja, ili sisi tufanye review na turizike. Tukiona zimeridhisha tunaendelea.
Kama mwanzo gesi ilikuwa unapata kwa shilingi 49,000 kwa hii mitungi ya majumbani, kwa sasa hivi unakuta mtu ananunua kwa 51,000, na mengine ulikuwa unakuta mtu ananunua 51, sasa hivi ananunua hadi 53. Ile midogo ambayo watu wengi ndio wanatumia ilikuwa kidogo gharama zake ziko chini kwa 19 mpaka 20, ila kwa sasa hivi mtu ananunua 23, 22. Mapokeo yamekuwa sio mazuri sana sababu mauzo yameshuka, mauzo yameshuka. Kama mimi nilikuwa nauza mitungi 10 kwa siku, sasa hivi nauza mitungi 5, 4.
Sisi tuna maisha ni ya kawaida sana, ni kwa mtu angalie, sio ni maisha ya chini. Sababu sasa hivi yani mtatupeleka inabidi tuende tukaanza kutumia kuni. Mara kwanza tuliambiwa tusitumie kuni, tusikate miti kwa ajili tutumie gesi. Watanzania wa hali ya chini wanaumia, sio wale wa hali ya juu. Wale wa juu ni kwao ni fair. Watanzania wa chini ndio tunaumia.